Kocha Kayumba, jambo.
Jambo sana bwana journalist.
Equipe iko qualifiée mu phase ya playoff 28 points. Nini ambayo umetumikisha zaidi msimu huu mpaka equipe ikakuwa mu niveau ya hivi?
Mbo ni kitu cha kwanza ni wachezaji wanasikia kama gisi tunavyowafunza, ndio kenye kimetuma tufikie katika hii malengo, pamoja na kamati yangu kwa kutumikisha mamwae zenye zilituruhusu tumalize kwanza hii etape.
Tukizungumzia mechi ya leo, tuliona mpinzani wako alikupuse zaidi. Wapi uliona timu yako imefeli zaidi?
Timu yangu imefeli, nilikuwa na mapungufu fulani fulani ya majeraha. Majeraha ni mengi sana katika hiki kipindi cha marudio katika hii ligi hapa kwetu nyumbani. Niko na tatizo ndani ya timu. Kuna wachezaji ambao wanafunzi muda wao kufanya mazoezi ni mchache sana, na kuna wale ambao wenyewe wamepata magonjwa yako mengi ndani ya timu. Hata hii mechi ya leo ninashukuru Mungu kwa kuona tumeimaliza, lakini mpaka kwa sasa wachezaji wengi wanaumwa, na nitaomba kamati ijifunze namna ya kuwapitisha katika matibabu.
Misimu iliyopita timu ya Munyago ilizoeleka timu ya kucheza mpira wa kutulia, manake watu wanashangilia, lakini msimu huu kunakuwa utofauti mkubwa. Nini ambayo haiko sana kwenye timu, washambulizi wanaonekana hawatumiki zaidi kama msimu au misimu iliyopita?
Mbo, j'espère que tuko na ma insuffisance ya mabitu fulani fulani. Ndio kwa maana unaona kama timu iliweza kubese katika hiki kipindi cha mechi ya retour. Mais kwa hii playoff ninatumaini ya kwamba kamati itatumikisha na itazidisha mamwae par rapport na gisi tulitumika hii phase retour, itatia ile mamwae ambayo inastahili ili tufikie katika malengo ya kuwakilisha timu katika ligi ya Sud ya Kusini.
Bila shaka tukizungumzia vile vile ujumbe ambao unaweza kutolea mafanzo wa timu ya Munyago, wategemee nini timu yao kuiona playoff, watakuwa na sura gani na malengo yao playoff itakuwa ni ipi?
Malengo yetu ku playoff ni kurepresenter province, tutoke hapa tukue qualifié, twende tucheze ligi na kule ku ligi tujiqualifie, ndio lengo. Tunasema kwa mashabiki wazidi kusapoti timu, na wale ambao wenyewe walikuwa hawaji tena kwa kutizama mechi, tunawaambia kwamba waje, timu yao iko tayari kwa kufanya vizuri katika hii playoff na watafurahi zaidi.
Kocha Kayumba, kocha wa timu ya Munyago Football Academy, tunakushukuru.
Asante sana, na mimi nashukuru zaidi bwana journalist.
Unatazama Uvira News TV. Asante.